Yesu manake alimpatia Petro jina ambalo mbinguni lipo. Unapewa jina liko makorongoni. Unapewa jina. Aha. Sema fire. Hapana bwana. Aliwaambia furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yes.
Msifurahie vile pepo zinawatii.
Hapa.
Sawa?
Ndio.
Halo. Sasa angalia, majina ya wanafunzi yakaonekana yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini hao mitume walikuwa hawajali kuhusu majina, walikuwa hivi hivi kama sisi hivi hivi, hatujali kuhusu nini majina.
Yes.
Siku moja akasema Yesu, hawa nitawafumbulia siri ya jina. Bwana apewe sifa.
Amina.
Akasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Muulize mwenzako, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Wewe unapenda jina la babu mganga wa kienyeji kabisa wa jadi, anaenda kuchimba dawa porini uchi usiku.
Ayaya.
Halo. Hapana. Sema halo, hapana. Sema hii hainiingii kabisa.
Ah, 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 ah.
Umepachikwa jina, yaani usiku wa manane anajifunga shuka nyeusi. Nazungumza kwa sababu mazingira niliyokulia ni pa mtu alikuwa mganga wa kienyeji sana. Tunaelewana? Anajifunga ile nguo nyeusi, anatembea mara na muongo, anachukua kuku mweupe, mara na kisu, anatembea usiku. Tena masharti yake ya dawa, mtembee hivi kinyuma nyuma, kiasi kwamba hawa hawana akili.
Ndio.
Hawana nini? Maana mtu asiye na akili huwa anaenda kinyuma nyuma hivi. Ila mwenye akili anaenda anajua kwamba kuna kisija hapa, nipite hapa. Hapa hivi, nipite hivi. Ndio anaangalia mwenye akili unajielewa.
Amina. Yes.
Asiye na akili ndio anayetembea.
Hata uone.
Nani anayemuongoza? Wenzako wanaenda hivi, unaenda hivi, unaenda kinyume cha Mungu, kinyume cha maagizo ya Mungu. Unamtumikia nani? Anaenda huko porini, utafuta kwenye dawa, zima wafanyaje ile kugusa chinjiwe pale, zio ngoma kwanza za asili, kana ngoma zina sauti mbaya nazo. Raka basi na zinaliaje zile ngoma za asili, wengine wanacheza huko pembeni ya mti, wanacheza. Wamama wengine wamefundishwa hayo mambo, wanacheza kwenye ule mti, wanacheza wamejifunga tu kikawaida kawaida, hawana hata nguo za heshima. Kama sio uongo wa shetani, unaanza kucheza hapo.